Wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mapendo Kristo, mwana-kondoo ameshinda. Haleluya. Asalamu alaikum. Asante. Nashukuru sana Baba Paroko, viongozi wote wa parokia ya hii ya Vwawa, viongozi wa chama, wakuu wa wilaya, mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Brigedia Nicodemus Mongella na vyombo vyote vya usalama. Niwe mnyenyekevu na mwenye shukrani kwenu kwa kuacha majukumu yenu na kuungana nasi ili tuweze kuungana na wapendwa ili kumwombea mtumishi wa Mungu Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameacha historia katika nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. Hakika hili pengo halitozibika. Mimi nimesimama kwa niaba ya askofu wangu Shukrani Mwanja, ilibidi awepo hapa kufuatana na tangazo lililotolewa na viongozi wa chama. Kwa majina naitwa mchungaji na mwalimu Matthews Joseph Simpasa. Niwe ni mwenye shukrani nitoe hili aliloniagiza askofu. Askofu alikuwa na haya ya kusema: Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli angali akiwa hai alituachia upendo, mshikamano na kumtanguliza Mungu. Na hicho ndicho cha pekee ambacho kimenivuta na kimetushawishi nasi tuweze kuungana na wenzetu. Hivyo kama Watanzania ambao tuna majonzi na wenye akili ndogo huko wakiwa wanafurahia, ninaomba mkuu wa mkoa, najua huko hapa na kamati yako, naomba hao watu shughulika nao. Naomba kwa dhati, kwa sababu asingelikuwa rais mwenye hofu ya Mungu tusingekuwa hapa. Huu ni uhuru ambao tumeupata. Tuko hivi, ukiangalia tumekaa, tumebanana, wenzetu wana shida, lakini kwa hofu ya Mungu alisimama kututetea sisi viongozi wa dini, kutetea wananchi. Lakini leo wapumbavu wanashangilia. Nisamehe baba paroko kutumia neno wapumbavu, lakini hata Zaburi 14 imesema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Mkuu wa mkoa, kwa heshima yako na vyombo vyako vya usalama, na leo kama kuna kijana wangu ataenda pale Tunduma kituo cha polisi, kuna mtu amemshughulikia. Amemshughulikia kabisa, na nimemwambia kabisa mshughulikie, kwa sababu sijavunja sheria ya dini, lakini ni ujinga, wenzio tunalia, wewe unashangilia. Ni aibu. Sijajua wewe ni wa nchi ya Tanzania au ni nchi gani, lakini kama ni Mtanzania una machungu na rais wetu, tunatakiwa tushikamane kumuombea na pia kumuombea rais wetu Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu ili aweze kuvivaa viatu vya baba yetu aliyetuacha ambaye tunamuombea hivi sasa. Sitokuwa na mengi, ila jambo la muhimu tu unatakiwa ujioje, CV yako umeiandikaje? Leo hii tunaomboleza, tunamuombea mtumishi wetu aliyetuachia alama ya upendo. Wewe na mimi umejiandikiaje hiyo CV? Leo maaskofu watakaposimama, baba paroko atakaposimama, jumuiya zitakaposimama, zitaeleza kitu gani kwako? Ni swali la kujiuliza mpendwa. Shikilia imani, mtangulize Mungu tukiwa na umoja, tusibaguane. Baba yetu alisema tusibaguane, hakujali chama, hakujali dini, lakini alikuwa ni mzalendo wa kweli. Hili linaumiza. Tujipe faraja, kama kuomba tuliomba, tulifunga, lakini imekuwa Tuseme Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.